Eko.
House of Sin.
Eko.
House of Sin.
Eko.
House of Sin.
Lakini ndio sikiliza Martini yao. Kwa sababu sisi wenyewe tulikubali kuingia katika masoni na tukakubali kupewa adhabu kama hizi, lakini ni mateso, lakini bado hawatuthamini.
Ndio.
Kwa nini lakini? Eh? Kwa sababu mimi, hebu niangalie jinsi nilivyo.
Nakuona kabisa.
Mchana sioni, nakuja kuona usiku. Mateso yanaendelea. Nimetoa kafara mzazi wangu ambaye ni babangu, mamangu, lakini bado vile vile bado sithaminiki. Kwa nini leo hawajatuzungumzia sisi, wanakuja kuwatunikia watu wengine?
Unataka kuniambia kwamba wewe usiku unaona?
Usiku mimi ndo naona vizuri, lakini mchana ndo sioni kabisa.
Unajua hata mimi haya matege yangu unavyoniona hivi. Sawa, usiku ni mzima kabisa hivi unavyoniona hivi. Umeona? Mimi usiku natembea vizuri, lakini ikishafika asubuhi tu basi yani mimi yani matege mpaka najiuliza hivi hebu jiangalie jinsi gani tuthaminiki. Tunalalamika kila siku tunaibiwa vitu, lakini hatuthaminiki, hatupewi hivyo vitu.
Ukisema ni kuangalia Martin unanionea ndugu yangu. Hii bado mchana. Ikifika usiku ndo mimi mwenzio ndo naona, lakini ukisema nikuangalie bado unanionea. Eh?
Lakini baba, ndio sikiza nikwambie, ndio sawa. Kwa tukio tu leo huko, sawa. Si unajua watoto mtoto kwa sasa kile kitu ambacho sisi kimetufanya mpaka sisi kwa hivyo wewe kipofu mimi hivi matege hivi. Sawa. Wale watoto sijui wamechukua chukuaje. Kwa sababu mimi nilifanya kama kwa wazunguka hivi, lakini wao wamechukua. Unajua kitu hiko kinaniumiza kichwa mpaka sasa hivi.
Oh.
Mimi nimeshindwa, wewe umeshindwa, wewe umechukua chukuaje? Umetumia mbinu gani?
Hivi watoto wenyewe wakoje? Inavyoonekana mbapo nene.
Mavile ni wapi ndugu yangu? Yaani vipo vya ajabu ajabu hivi yani, muone. Kuna kimoja chembamba hivi, mwingine ndo kidogo ana mwili mwili yani hata wewe mnene.
We.
Yaani vimekaa kiajabu ajabu ndugu yangu. Yaani mwenye mpaka sasa hivi yani sijui kwamba ni wamefaulu vipi ule mtihani afu tufeli.
Okay.
Sikiliza. Sisi tulitegeshewa, tulitaka kutolewa kafara.
Kafara? Ndo kitu gani?
Hebu twende.
Karibu sana mzee Kashimakula.
Nashukuru sana Pastor.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu, naona uko na ugeni.
Bwana.
Karibu sana mwana Kashimakula.
Pastor bwana, mimi nimekuja kuna tatizo kidogo la kifamilia.
Ndio. Mm.
Lakini nikaona kwamba wewe ndio mtu wangu wa karibu sana. Ili nikukimbilie ili uweze kunipa mawazo.
Mm. Mm.
Lakini nisiende mbali au nisikucheleweshe sana.
Mm.
Ni kuhusu huyu mtoto wangu Kashamakula.
Mm.
Kwa kweli Kashamakula ananisikitisha sana.
Mm.
Yaani ana vitu vya ajabu kabisa ambavyo havimpendezei kabisa Mungu.
Nimefikia stage mpaka nimemfukuza nyumbani pale kutokana na tabia zake za ajabu ajabu, kwa sababu ni mtoto ambaye hasikii kabisa, akiambatana na nani huyu mzazi mwenzangu ndio marafiki, lakini urafiki wao nimekuwa siuelewi kabisa. Kwa hiyo wana matukio ya ajabu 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 walikuwa wanafanya sana nje, naambiwa lakini wakaanza kuingiza mpaka ndani. Sasa kama mzazi nikaona nimeshindwa, nikawanawa kabisa. Nimemfukuza yeye pamoja na siku hiyo wakati namfukuza alikuwa na yule mwenzie kwa mpaka dakika hii. Lakini sasa nikategemea katika kuwafukuza kwao wanaweza labda wakawa wamejifunza kitu watarudi, lakini huko walipoenda ndo balaa. Yaani matukio yanazidi kuwa mabaya, napata sifa ni tabia zao kila siku nakuja naambiwa. Najikuta mimi nikasema hata kwa nini siende kwanza kwa pasta ili aweze hata kunipa ushauri ili nijue nafanyaje. Ni hilo pasta.
Na kwa nini muda wote ulikuwa umekaa hujakuja kunieleza mimi?
Yaani baba mchungaji, hili limekuwa kama janga. Kwa sababu kwanza hawa watoto wanaandamana kila wanapokwenda. Hawasikii hata kidogo. Wanafanya matukio kiasi ya kwamba mimi kama mzazi naona hata aibu kupita njiani kwa kweli.
Kwa kweli mama Kashamakula, kwanza wazazi wenzangu na washukuru, na baba Kashamakula pamoja na mchungaji ninashukuru. Maana huyu mtoto mimi sina taarifa hizi. Mimi nikijua mtoto anakwenda shule, lakini wazazi wenzangu mliponiletea hizi taarifa kwa kweli imenisikitisha. Lakini nilishaona huyu mtoto mwenendo anaokwenda, ila nikaamini. Kwa kweli sasa mliponiletea hizi habari, kwa kweli ndo sasa napata mwanga kufuatana na huyu mtoto jinsi ninavyomuona. Mimi nipende kuwashukuru wazazi wenzangu. Napenda kuwashukuru sana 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 mchungaji. Nawashukuru mno hawa wazazi wenzangu. Maana bila ya hawa nisingejua kinachoendelea. Mimi naamini mtoto anakwenda shule. Ndio nilichokuwa nikiamini baba mchungaji. Imenisikitisha sana sana sana.
Na Mzee Kashamakula,
Ndio.
kwa nini muda wote huu matukio yanaendelea na tunaabudu pamoja na hujakuja kunishirikisha kiundani kabisa? Kwa sababu mambo kama haya kwenye nyakati hizi yanaendelea sana, kwa sababu ni hatua na ni dalili mbaya ambazo zinaonyesha kuwa mpinga Kristo anafanya kazi. Na walipokuwa wanakwenda shuleni na ikafikia hatua mpaka walimu wakawafukuza, ninyi mlikuwa mfuatilii? Sasa nimetambua kwamba shetani alikuwa amefunga fikra zenu, lakini siwezi kuwa laumu sana kwa sababu mlikuwa mwelewi haya mambo kwamba yako ulimwengu wa roho. Shetani anashughulika sana na kuwinda familia za watakatifu, na mimi nitasimamia na kuhakikisha kabisa watoto wao wanarudi kwenye njia yao na kwenye mstari, na kuhakikisha kabisa wanamuona Mungu kwenye maisha yao. Na kama ziko roho zozote, yuko Mungu wa Israeli. Mungu wetu ni hai, hashindwi na kitu. Tupige basi magoti tuombe, niweze kuwaombea mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Biblia inasema katika kitabu cha Mika sura ya 6 mstari wa kwanza, simama ujitetee mbele za Bwana, nao watumishi wako wako mbele zako, e Bwana, wamepiga magoti kwa ajili ya uzao wa tumbo lao, kwa ajili ya familia yao ambao Mungu imezama katika uharibifu wa shetani. Sasa Mungu wa Israeli aliye hai, ninakwenda kuachilia maombi ya ukombozi. Ninatamka sasa Kashamakula mahali alipo, roho zilizomteka katika jina la Yesu na hata mpeta mahali alipo, ninakomboa kwa jina la Yesu. Ninaikomboa familia hii katika mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya watu hawa. Jehova, ninakafanya ukombozi wa maisha yao. Randa sika raba wala basika raba rino bosaka raba wala basika oro bosika raba wala basika raba rina mama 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 oro bosaka raba wala basika raba. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, wewe adui shetani katika ulimwengu wa roho, ninakunyang'anya watu uliowateka katika jina la Yesu Kristo. Bwana, nimejaa shukrani kwa ajili ya watu hao. Bwana, nasema asante kwa ajili ya maisha yao. Mungu, ingilia Na lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu aliye hai inawezekana. Katika jina la Yesu Kristo, ninagusa mama huyu Bwana, ninagusa maisha yake Bwana, katika jina la Yesu. Onekana Mungu juu ya familia yake. Ninakomboa pete mahali alipo, ninakomboa kwenye mashimo, ninamuondoa kwenye magereza, magereza ya utumwa wa dhambi, magereza ya shetani, kwa jina la Yesu Kristo. Ndipo ninavunja kazi zote za adui. Nimeweka nguvu ya uamsho ndani yao.
Katika jina la Yesu tunabariki katika jina lako Bwana.
Roho ya kukutafuta Bwana ikazaliwe, roho ya kuyajua mapenzi yako ikazaliwe, roho ya kufanya kazi yako ikazaliwe.
Asante Bwana kwa sababu umeonekana. Asante kwa sababu umeonekana Bwana. Asante kwa sababu unakwenda kufanya. Asante kwa ajili ya kanisa lako.
Mungu, wametambua ya kwamba wao ni watu wanaohitaji msaada wako.
Asante kwa ajili ya watumishi wako. Asante kwa ajili ya watoto wako. Watakwenda kupona katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, ninajua uponyaji ule Bwana.
Asante.
Mungu wetu ashinde na jambo lolote. Wakati huu tena tunapokwenda kuahirisha maombi haya, kila mmoja ndani ya moyo wake amshangilie Bwana. Pigie Bwana makofi.
Amina.
Pigie Bwana makofi.
Asante Yesu.
Pigie Bwana makofi.
Asante Yesu.
Mungu akubariki sana. Mzee Kashimakula, Mungu akubariki sana. Yamekwisha. Mungu ni mwema. Yamekwisha mtumishi wa Bwana. Yamekwisha mwanangu. Mungu ni mwema. Mungu ametupa nafasi hii, tutaitumia vizuri.
Amen.
Tusikate tamaa, tusivunjike moyo. Asiweko mtu wa kulegea. Tujitie nguvu. Amen. Mungu wetu ni mwema sana.
Karibu.
Sukuma mlango, pita.
Hey kaka.
Mara unataka kuniletea shida
Shida ni
Mzee, tumekuja lakini nia alikuja kumwombea samahani rafiki yangu hapa kwa sababu amekosea na tumegundua kama tumekosea. Kwa hiyo tunaomba umsamehe kwa sababu amekosea. Kabisa tumejifunza mambo mengi sana, kwa hiyo tumeamua tuje kuombe.
Kweli nimeamini kwamba wewe ni kila kitu kwake, mpaka umesubutu kuja kumwombea msamaha. Labda nikwambie kitu kimoja, au niwaambie nyinyi wapumbavu. Mimi mtoto wangu wa halali ni huyu ambaye tumetoka wote kanisani, lakini nyinyi ambao msiojua kanisa, mimi siwatambui na kamwe siwezi kuwasamehe. Ila kama pia naweza nikawasaidia saidia kwa kutaka kujirudisha moyo wangu, nawapa sharti moja au mawili. Mnisikize kwa makini, hivi vichwa vyenu vifanye kazi. Unanielewa? Tokeni hapa waende mpaka kwa babako wewe, ambaye wewe ulijitoa miguu yako kuja kumwombea mwenzio msamaha. Inatakiwa naye yule atoke aende kumwombea kuombeni msamaha. Yule mzee akikubali, basi hata mimi nafsi yangu inaweza ikasuzika nikajikuta nimewasamehe. Sharti la pili, mwende shuleni mkaombe msamaha kwa walimu. Walimu akiwasamehe, basi hata mimi nitawasamehe. Na kwa sababu naomba mtoke. Naomba mtoke. Naomba muondoke.
Baba, tusamehe baba, wataenda kaka. Msaidie baba, naomba wasamehe babangu.
Kasi unashindwa kupiga magoti mwanangu.
Sina msamaha. Mama Kasha, sina msamaha tena. Naomba muende.
Wanakuwa machokora watoto.
Acha wawe machokola. Nini machokola? Wewe yani hata sitaki kuwaona. Nisije nikaongea mpaka nikakufuru bwana. Sitaki kuwaona.
Sasa kanisani umetoka kufanya nini?
Kwa hiyo unafanya nafikiri ni sahihi. Unatetea upumbavu? Unapendelea ujinga, si ndio?
Baba wasamehe, hawatarudia tena.
Sina msamaha. Baba.
Mtoto, mambo.
Unaitwa nani? Ha? Lu. Mama yuko wapi? Yuko nyumbani. Niangalie basi. Kakununulia nani tamtamu? Mtoto. Yusra. Napenda. Samani anti. Habari? Nzima. Samani mwanao anaitwa nani? Anaitwa Yusra. Yusra. Mzuri mwanao. Asante. Na. Samani. Mtoto wako ngapi? Wa pili. Wa pili eh? Hongera.
Baby. Tomato hiyo.
Sawa.
Sasa nini? Eti wewe. Wewe. Sasa haraka hiyo ya nini mama? Eh? Mimi sinaongea na wewe, na maana hujui nini kinachoendelea.
Wewe si nimekwambia shaka tuondoke.
Eh? Maana huna unajua wewe. Eh? Huna unajua.
Nijue nini? Wewe sio unajua nini?
Mimi sipendi. Sawa.
Kwa nini? Wewe sogea.
Mama, Shamimu yuko wapi?
Sema umeenda kwa bibi tangu jana jioni.
Kasha.
Haya. Sasa mama, unajua kuna swala moja ambalo nataka nikwambie.
Swala gani tena mwanangu?
Kiukweli nahisi kabisa litatufaa
Litatufaa?
na litasababisha tuweze kubadilisha mfumo mzima wa maisha yetu,
Kivipi?
kwa sababu wewe
Kasha. Unachosita kuongea. Ongea, mida inaenda.
basi tulia basi.
Watu wanatusubiri sisi.
Sawa, tulia.
Basi utanikuta nje.
Kitu gani? Hebu sema kwanza, mbona siwaelewi? Ongea, mimi sikuelewi kabisa, yaani sikuelewi.
Ujue kuna jambo moja ambalo
Yaani unanichanganya ujue. Ongea basi.
kweli, ila mama, ujue kuna kitu nataka tutengeneze. Nahitaji kitu kimoja hivi ambacho ili mimi na wewe nahitaji kuweza kutembea na wewe.
Kute? Hivi wewe bichwa lako lina akili kweli?
Ndio mama.
Ewe Mungu wangu.
Na kama tunahitaji kumiliki pesa lazima tufanye hivyo mama.
Mungu wangu. Tunaelekea wapi?
Wewe Mashauri.
Mume wangu. Afadhali.
Shikamoo mzee.
Kuna nini?
Huyu mtoto huyu amenivua nguo mume wangu.
Amefanya nini?
Amenivua nguo huyu mtoto kanivua nguo.
Ndio mzee, kama msingi.
Mambo ya msingi kutembea na mimi.
Eh? Umepata na nini? Eti unachanganyikiwa? Eh?
Baba, na maana mimi sikufanya hivyo ni maisha yangu yatakuwa hatarini.
Maisha gani hivi? Hivi una akili wewe? Eh? Una akili nakwambia. Sasa nini? Sasa nini? Sasa nini?
Nisipofanya hivi na mimi nitakuwa
Mambo gani hivi wewe? Maisha ndio yanakuwa kivyo. Eh?
Hebu sogea mimi.
Maisha ndio kivyo nakuuliza wewe, eh? Wewe mpumbavu sana wewe mtoto, hauna adabu kabisa wewe. Eh? Mimi jamaa unakuja na maadili mengine, mambo gani unafanya pumbavu?
Mtoto mshenzi sana mtoto huyu. Najua hata kumzaa mimi.
My dreams could be tomorrow. One step, one ball, one water, east or west or where I go, Journey this way could be my of days.
Sasa mkuu. Unajua mkuu, kadri siku zinavyozidi kwenda na mimi maisha yangu yazidi kuwa mabaya sana mkuu. Kwa sababu uliniahidi kwamba utanipa gari, lakini mpaka sasa hivi hata dalili za kukabidhiwa gari sizioni. Uliniahidi kwamba wewe nitakubadilishia tena nyumba unitoe kwenye ile nyumba ya pale, lakini mpaka sasa hivi sioni mkuu. Hebu angalia maisha yangu yazidi, yani watu wanakuja wananikuta mimi niko hapa mkuu, niko hapa mkuu, tuko pamoja. Lakini wao sasa hivi wanamiliki magari, majumba mazuri mkuu. Mimi bado naendelea tu kwenye na miguu. Ukiangalia mkuu, ni kama unavyoniona na matege yangu haya. Kila unaponipigia simu kwamba nakuhitaji nakuja, unachotaka nakutimizia mkuu. Hivi sijui nifanyaje mkuu juu yako ili unitimizie hivyo vyote mkuu. Naomba unisaidie mkuu wangu kwa sababu mwenyewe nachekwa.
Oya. Kasha. Naona unachizika hapa.
Amna, nilikuwa napata chakula, si unajua?
Poa, sasa iko hivi. Tunatoka leo.
Kwenda
Ina maana ushasahau tena kama ni nini tuliwa promise.
nimekumbuka. Kwa hiyo
Amenitumia message. Naulizia ile issue kwamba tunafanyaje.
oh, cha msingi ni kwamba tuangalie ni muda gani tunaweza tukatoka, kwa sababu unajua tukitoke sana, kwa sababu unajua kutembea tembea nako
Asante.
Hebu nisikilize mwalimu.
Nakusikia.
Siku zote penda kusoma alama za nyakati. Napendelea sana kuangalia mazingira yanavyokuwa, kwa sababu hata mtoto anakuwa kwa step. Atakaa, atakunja goti, kwa maana atatambaa, baadaye atatembea. Na wengine hupenda kuwa wajanja, basi hata kukimbia pia atakimbia. Kwa hiyo sijaona sababu wewe ya kuja na kuanza kutaka kunilaumu, na ikiwa kabisa wewe ni mvivu, tena ni goigoi kupita maelekezo. Mara nyingi tunapofikisha muswada uwanjani, wewe unakaa nyuma, na sio tu nyuma, labda unakaa nyuma ya watu, nyuma kabisa ya ukuta, unasahau hata kile kilichokuleta pale. Na mbaya zaidi, upendelea kuona wenzio wakiumia.
usijifanya msingi kiuno.
Kashamakula. Sio unacheka.
Umekasirika?
Hapana, unajua sio kila muda wa kufikiria tu starehe. Inabidi tuangalie na maisha yetu tunapoelekea. Wewe unafurahia tu haya maisha.
Sasa unaona kuna tatizo gani?
Kwa hiyo unaona maisha mazuri kabisa. Kashamakula, fikiria haya ni maisha gani ambayo kila siku sisi ni watu wa kumwaga damu tu.
Sikiza nikwambie, hayo sio kuongelea hapa.
Sio ya kuongelea hapa vipi? Katika dunia hii Kashamakula, chochote utakachokifanya, yani chochote kile, lazima ifikie hatua ufanye hitimisho. Unafanya huu, nifikie hatua useme uhuni kwa sasa mimi basi.
Ukatili kwa sasa mimi basi, hata na sisi pia inabidi tuchukue hatua ya kusema haya mambo sasa ni basi, tuachane nayo.
Unajidanganya.
Nisikilize Martin. Wewe una mkono wa birika. Leo hii utataka gari. Utakuja na miguu yako kama ulivyokuja mwanzo, kwamba utahitaji nikujazie mafuta. Ina maana mshahara wako utoshi kununulia gari?
Ha? Baba.
Nisikilize Martin. Wahenga wanasema utafutaji hanithi wala kana ujali. Utafutaji ni hanithi lau kana rijali. Hata nikikwambia jipige vibao utajipiga vibao kwa hiki ambacho. Lakini kama unahitaji kweli upate gari, hebu tazama nyumba yangu hii. Ushawahi kusikia sauti ya mtoto? Je, unamfahamu baba au mama yangu? Nisikilize Martin. Tumia ulicho nacho ili upate unachokihitaji.
Na maisha tutaendelea mpaka lini mkongo?
Mama, sasa hivi umeamua kulishoti jina langu.
Kivipi? Au nataka nikuiteje?
Hivi mimi ni nani kwako?
Kwa ni mume wangu.
Bwana, huna busara unapoongea na mimi.
Sasa busara niongee na wewe, busara inatokana nikuite nani? Wewe unataka nikuite nani? Nikopo tuna mtoto nikisema nikuite baba fulani, unataka nikuite nani? Ha?
Unajidanganya. Tena unajidanganya. Sikiza nikwambie Mpeta. Huyo Mungu unayetaka kumtaja taja hapa amekusaidia nini au amesaidia nini familia yetu? Leo hii tuko hapa, sawa? Tuna amani, tuna pesa, tunatembea gari nzuri na tunaishi katika jumba la kifahari.
Niacheni nitalifanyia kazi.
Ah, mimi nimechoka. Nimechoka, nimechoka, nimechoka na maisha haya.
Najua
Nimechoka bora hata nikuache maisha uendelee peke yako kuishi. Mimi maisha haya nimechoka, nimechoka baba, nimechoka. Bora hata nikakae sehemu ambayo nitakuwa nayo na furaha lakini maisha nafurahia. Sio unakaa sehemu ambayo una mimali una nini kila kitu lakini furaha huna. Tuna furaha gani mume wangu? Tuna furaha gani na kuishi humu ndani?
Kashamakula.
Unachotaka wewe ni nini?
Nisikilize nikwambie kitu kimoja.
Sikiliza, usinipayukie.
Mavazi, hebu ngojea, ngojea. Mavazi hayo unazungumzia mavazi gani?
Utajiri huo unazungumzia wewe, hayo maisha mazuri unazungumzia maisha mazuri gani? Sisi mpaka sasa hivi hapa tuna muda gani? Fikiria kitu. Kuna watu ambao hawajatoa hata mtu huyu, lakini wana familia zao wanaendesha, wana magari yao. Mavazi haya, mavazi ya kubadilisha nguo moja moja, tunasema mavazi gani haya?
Sikia, Mungu hawezi kubadilisha tabia zako mpaka ubadilishe kile kilichokuwa mwilini mwako.
Never happen. Yaani haiwezi kuja kutokea kwa sababu nikwambie kitu kimoja.
Wewe ni mbishi.
Mimi nimeshamtoa mama yangu na nina mpango wa kumtoa baba yangu pia. Mpeta, sipo tayari kukubaliana na mpango wako. Na ukiendelea nitatoa siri.
Kashamakula.
Tena unapokuwa na mimi uongee mambo ya msingi.
Usipende kuwa kama kuku wa kienyeji. Hapo ulipo ni broiler wewe. Kila kitu uandaliwe. Je, utamudu maisha ya kuchakua majalalani?
Ah, bora ni hivyo tu. Yaani hivyo tu kidogo unakuwa na amani ya kuishi. Kuliko unaishi nyumba nzuri, magari, hela tunazo. Unaishi tu unaingia ndani unaingia kama mzukule. Tunaishi vipi sasa? Bila hata mtoto kutukimbilia kutufanyaje? Tunaishi tu tunaingia kama wanajeshi ndani.
Nishakwambia awali kwamba nitalifanyia kazi nini nifanye. Lakini unafahamu haina maana yoyote. Sijaona sababu ya kukaa na kutaka kudisi vitu ambavyo vina maana. Unadisi mtoto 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 kitu gani?
Why do you say that you love me when I know that you don't? Why do you say that you want me when I know that you don't?
You keep me hanging all the time. You leave me hurting all the time.
Why can't you see the pain in me? Why can't you change your life for me? Look, I changed for you. How many times should I tell you?
Siku zote.
Yes, baby, this is no longer love.
I miss you, baby. I miss you, miss you, miss you so much.
I'm on my way to another life. I will see you around. Oh yeah.
You keep me hanging all the time. You leave me hurting all the time.
Why can't you see the pain in me?
Asante sana.
Sema nini wenyewe? Mimi kipindi namaliza shule nilijua kabisa hapa lazima nije kuwa waziri.
Wewe umemaliza umefukuzwa wewe. Oh my God.
Kamaliza wewe.
Ah ah.
Nimemaliza Kibajaji High School. Yaani kusomea miradi.
Sasa hapo unataka unifanye nivute picha fulani. Unajua wasichana wawili ukiwaona mtaani unaweza ukawachukulia yani watoto lele mama sana.
Mayai mayai hivi.
Bwana, ile siku zile ni kweli, ile siku mimi sitokuja kuisahau katika maisha yangu. Kwa sababu kwanza siku zile nikakuona shemeji yangu ukiwa upo yani upo busy yani katika kazi.
Katulia
Alafu ni mstari wa mbele. Kwanza wewe ulifanyaje mpaka ukavishwa vyeo vyote vile? Yaani mpaka ukawa mtu wa mbele yani kiongozi.
Sikiliza, mimi kilichonichosha. Ndio jamaa yule. Sasa nikajua hivi teja kumbe ndo mapozi yake.
Yo.
Baby, useme hivyo nakusikia.
Anasikia.
Siara.
Lakini project siku zile zilidunda.
Kibaya zaidi. Madudu alikuwa anagonga yanarudi. Yanarudi kasema Mungu wangu.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Haya mambo haya kwetu sisi sio mageni sana. Kwa sababu sisi kwetu kule Undengerekoni kule Rufiji. Haya mapungu mapungu haya sana. Lakini sisi kule mpaka tunajumuika kabisa yani nini kiduku nini kama kawaida yani watu wanakandamiza.
Amna wewe.
Haki ya Mungu nakwambia.
Nyinyi mega mega kwetu.
Kwenu wapi?
Kule kwetu Sumbawanga, japo kwa tunaruka sisi tunaruka na ungo. Ha! Hiyo imepitishwa mpaka bungeni, watu tufanye sayansi watu waanze kusafiria ungo. Ha, yaani sasa hivi hamna kitu cha gari. Hata kichocho kunishangaza pale nasema igo nikaza ki.
Sio ego, eko.
House of Tea.
Hizo habari Hizo habari jamani tuziache.
Mkono wewe. Tusiache.
Kweli.
Na ndio maana ipo hivi.
Eti ngoja kwanza. Unajua mke wangu mimi sifa yake kubwa ilifanya nimpende unajua nini? Hichi kibaba pipi. Yaani nakishinda.
Kweli. Lakini wewe Kashamakula unizidi mimi sifa nilizompendea mke wangu.
Sifa gani?
Kwanza mdomo. Pili macho. Yaani copyright na bibi yangu. Bibi yangu tena alizidi akitembea na nyata kama farasi.
Ha.
Yaani kama ngamia jangwani hivi.
Omshi.
Na siku moja alishai kuniambiaga kitu. Akaniambia, mjukuu wangu, Mungu mumtendea zake. Najua maana yake? Yaani mtu kinamkomboa cha kwake.
Na kitu cha kusema hivyo ni nini? Kuna siku nilikuwa natamani gari. Kuna gari moja ilipita vizuri. Akaniambia usione hayo magari mazuri. Magari mengine utaona kama matairi yanazunguka lakini ni miguu ya watu chini. Huo msemo sikuwahi kugunduaga una maana gani. Lakini tangia tulivyoingia kule, nikafahamu kama bibi yangu alisema kitu.
Ila huyo mtoto kazidi yote. Yaani ninavyompenda.
Hata mimi.
Kweli. Love you so much baby, you know. Ujue mwaka huu lazima ile nyumba niliyopewa jana kama zawadi lazima nimkabidhi.
Baby, muda umeisha.
Muda umeisha, nataka kwenda kupumzika. Na maana umechoka.
Tuondoke baba.
Wapi? Jamani sisi tunawaacha eh.
Why can't you see nothing in me? Why can't you change your life for me? But now
Amani, mzee mwenyewe ndio yule pale. Mwenye shati ya pinki. Hakikisha mwanangu usimkose, maana hii ndio nafasi yangu ya mwisho.
Sawa sawa.
Sawa. Chimba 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 chimba. Why?
Eko.
House of Sin.
Eko.
House of Sin.
Eko.
Poleni na majukumu. Na vile vile nawapa hongera sana kwa kazi nzuri. Nimefungua matawi takriban 470, lakini hili ni tawi la peke yake, limesimama kwa muda mchache sana. Naomba mjipongeze kwa hilo. Mkomo, nimeitisha kikao, kuna majukumu nataka nikukabidhi. Kwa lugha nyingine ndio nakukabidhi majukumu rasmi. Kazi nilokuja kuifanya tayari nimeshaimaliza. Sasa unatakiwa wewe uendeleze. Labda niwaambie kitu kimoja. Kuanzia sasa nitakuwa mkiongozwa na Mkomo. Mimi nitakuwa nakuja kwenye kafara kubwa, kafara ya mwisho. Matatizo yote, uongozi wote namwachia Mkomo. Namaanisha nyinyi hamtaweza kuniona. Nitakuwa naonana na Mkomo. Nitampa maelekezo yote. Nitampa ratiba zote, mnatakiwa mfanye nini. Sisi tumeelewana. Alafu vile vile Mkomo, matatizo yako nayafahamu yote. Mke wako anataka mtoto, lakini kumbuka siku ya kiama niliwaambia mchague vitu viwili: chagua mali, chagua mali au chagua mtoto. Ukitaka mali nyingi na daraja la juu, na maanisha uwe na cheo cha juu kama sasa, utakosa mtoto. Sasa labda niambie kitu kimoja. Kuna option. Kuna option mbili. Option ya kwanza, upate mtoto, upoteze mke, kwa sababu hilo kosa ni lako mwenyewe. Siku ya kwanza wakati nakuapisha nilikwambia uchague, ukachagua kwamba unataka mali nyingi na uongozi, na sasa hivi una mali nyingi sana kuliko wenzako wote, na vile vile na uongozi ndio huo na nakupa madaraka mengine. Kwa hiyo nadhani hilo swala lako hakina kitu. Matatizo yenu yote nayafahamu, nitawaotesha kama ni kutoa kafara ndogo au mnatakiwa mfanye nini kuweza kumaliza matatizo yenu. Mambo yote namwachia Mkoma, yeye ndo atamaliza kila kitu. Nadhani tutaonana kwenye kafara kubwa. Kwa sasa nakwenda Burundi, naenda Burundi, nakwenda Rwanda, na vile vile natakiwa niende makao makuu Amerika. Tumeelewana?
Eko.
House of Sin.
Eko.
House of Sin.
Eko.
House of Sin.
One day, one night, one moment, my dreams could be tomorrow. One step, one call, one water, east or west, over earth or by ocean, one way to be my journey. This way could be my think of days.
Hiyo mlilipia. Sasa leo basi wote kunyweni, kuleni, na sitopenda kumsikia mtu ananiambia tumbo lake limejaa. Kumbukeni kuna kuku wanakaangwa.
Ushaleta sasa hivi njaa inaniuma.
Mwanangu cheki jamaa anavyogongania kulipia bili. Hiyo msahau jamaa wale. Tuko sio hivi. Sasa wale ndio kabisa mwanangu niko fichi. Oh. Hapo motion. Wale pale walikuwa sio shule. Hiyo mimi nimesikia. Nipo buza.
Kweli siku zote fukara ndo anadharaulika. Alafu pia yani mtu anapotoka katika umaskini na kwenda katika utajiri huwa anasahau wote marafiki alianza nao, lakini sisi tumekuwa tofauti sana kwenu. Popote japo tulipowakuta kule, lakini still bado tuko pamoja, si ndio? Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba mwanaume mzuri ni yule anayemjali, anayempenda. Kwa mfano mimi, sio siri, huyu ndo pumzi yangu.
Yeah. Alafu kuna kitu kingine nitaka nisahau. Tangia awali mlikuwa mnatuchukulia kama sisi ni wahuni hivi, hata dada pia kuamini kama tungeweza kufikia malengo. Lakini kitu kilichotufanya sisi mpaka leo hii tumekuwa na nyinyi ni nini? Ni uvumilivu. Ushafahamu eh? Kwa hiyo wanawake mnahitajika muwe wavumilivu. Unajua wanawake wa siku hizi uvumilivu wamekosa. Pesa ndio imekuwa iko mbele zaidi kuliko upendo. Na kwa staili hii hakutakuwa na upendo duniani. Sasa hivi tazameni, tunatazamwa sasa kama almasi. Yaani mtu anatufuatilia tunavyovaa, anatufuatilia tunavyokula, anatufuatilia tunavyotembelea magari. Yaani anataka ajue kila kitu, yani kwamba mtu fulani kafanya nini, mtu fulani kafanya hivi, yani ishakuwa ni story, yani ni gumzo mitaani.
Alafu kitu kingine labda niseme kwamba najikumbuka siku zile tulipokuja kufuatwa na hawa kwamba dada na Twitter.
Yeah.
Tulipofika kule waliulizwa kwamba huyu alinadisia kwamba waliulizwa mnawapenda, mnampenda, unampenda Kashamakura? Akajibu ndivyo, nampenda mpenda ndio. Ila nilichogundua ujue mapenzi ni zawadi.
Yeah.
Mapenzi ni zawadi, na ndio maana huyu anayemuita Mungu wao hana hicho kitu, ila kwetu kwa sababu kwetu ni natural.
Mimi nakumbuka hata mama yangu kabla bado hajatangulia mbele za haki aliwahi kunisisitiza kitu kimoja, akaniambia, Mpeta, mwanamke wa kuoa ni nyumbani. Ni kweli nilifikiria sana, nilimkatalia akaniambia hapana, Rufiji ndo sehemu ya kwenda kuoa. Hakuna mwanamke mzuri kama Mdengereko. Yeah. Lakini tangia tuweze kuwa na nyinyi, moja kwa moja napata kauli kwamba kumbe mwanamke sio lazima tu nyumbani, hata mjini pia kumbe kuna wanawake wana tabia nzuri.
Ngoja kwanza msikilize kwanza.
Okay.
Yaani unajua Shem, tunawapenda kuliko mnavyofikiria.
Wacha bwana, na mkono wako ndio maana unaona una urembo mzuri na ujumbe mzuri.
Ila alafu wewe acha masiara. Huyo majicho yako mbona umsemi? Unamsema
Usimwingilie.
sema nini ujue? Mimi nimefurahi, tuko pamoja na tuko hai na tunaendelea kusurvive vizuri, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kikubwa ni kwamba mtakiwa mtambue uwepo wetu na sisi tunatambua uwepo wenu, si ndio?
Yeah.
Kikubwa ni kwamba wewe mbona unanichekesha? Nisikilizeni basi.
Yeah.
Tutamaliza tunaondoka, alafu muda umeisha, si ndio? Baby kunya tuondoke. Ni hivi.
Tutaondokaje bado hatujala?
Chakula kinakuja, si ndio?
Maisha sasa hivi kupata lazima kuwa na amani. Sasa wewe sana wanakaa wapi yani? Hapo kuna tetesi fulani nimesikia. Kuna dogo fulani hivi anataka kulala na mamake. Alafu hizo story nimepata kimtaa tu yani. Ila shughuli mwanangu.
Nani dada samani, ungeweza kutuwekea tu katika mfuko ili tuweze kwenda.
Wewe mwana.
Bana, twendeni basi.
Habari zenu jamani.
Wewe mkono.
Mkono.
Maliza.
Rahma, nisubiri sasa.
Tulia.
Nimekuwa na wewe. Mbona tunakuachia nimekuja.
Hata bora singoja nipigia simu wangu.
Wewe leo umezingua babu. Moja. Mimi nimepata hiyo mwanangu ya kitaa.
Shida tena ananiambia baba.
Chakula. Unaona? Bonge la msiba.
Na vijana nipate soda.
Msiba kashima.
Na nipate soda nini?
Acha kufungua kwanza. Sasa kuletea habari zako za kiuno wewe na kuvaa kwanza.
Nini nani
Hiyo kweli mwanangu. Siku moja afu msanii kila siku tulikuwa tunaangalia sasa kwa una msiba. Kashima mamake.
Sasa nani? Hiyo nini? Sehemu yako.
Kwa kasha makula kamua mama yake.
Yeah. Sasa mimi mwanangu nimeshuhudia live kwa na msiba pale.
Mnasema nini vijana? Mnasema Kashamakula kamuua mamake?
Sio mama yake hadi baba yake.
Babake vile vile?
Wote afu sasa Kashamakula anashikana mpeta. Yaani ndoto wote, yani wao ndio wafanya tukio.
Hebu sikizeni kidogo. Mpeta anafanya nini naye?
Rafiki Kashamakula.
Eh?
Rafiki Kashamakula. Watu wameshirikiana kuua babake Kashamakula.
Mpeta ni mtoto wangu mimi.
Sasa tuna hakika ndio tunasikia sikia tu.
Babu, soda hii.
Hapana. Haya maneno nasikia ni makubwa sana hapa. Sina haja ya soda. Hawa watoto ni hatari. Ni hatari kabisa, tena ni hatari.
Kwa babu hutaki tena kinywaji?
Ah, basi mama, asante sana.
Kweli kwa haya mambo yanavyoendelea, usimlaumu mtu yoyote. Yaani wewe unajitakiwa kujilaumu mwenyewe. Kwa sababu kila jambo tulikuwa tukilifanya tulikuwa tunashauriana mimi na wewe. Lakini kakaangu umejichukulia maamuzi mwenyewe. Tena umeondoka kimya kimya bila hata kuniambia ndugu yangu mimi naenda kwa mchungaji.
Kikweli mchungaji, nipo katika wimbi zito sana, wimbi ambalo sijui ni vipi nitalitoka hili wimbi. Mchungaji, lengo langu la kuingia mimi katika hiki chama ilikuwa ni lengo zuri tu, ni kuweza kubadilisha maisha yangu yaweze kuwa tofauti. Kikweli mimi nilikuwa ni mtoto wa mitaani, sasa baada ya kufukuzwa na mama pamoja na baba, kwa hiyo nilishawishika kuingia katika hii sehemu ili niweze kukomboa maisha yangu na pia nilete heshima nyumbani. Lakini kila siku inavyozidi kuendelea, yani mchungaji, ninavyokuambia, matatizo ndio yanazidi kuingia. Yani nimesababisha ajali nyingi sana za barabarani ndani ya taifa langu. Mchungaji,
Pole sana kijana, lakini bado tunalo jibu na iko njia ya kufanya ukae salama. Ili uweze kuwa salama, njia pekee ni kutubu na kuacha.
swala la kutubu, kikweli mimi nipo tayari kutubu, yaani hata leo nipo tayari kutubu.
Nafurahi. Sasa jambo la kufanya, itakubidi urudishe vitu vyote walivyokupatia wale jamaa, ili kusudi tuje tufanye matengenezo na Bwana. Maana Biblia inasema aungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema, bali yule atakayezificha au kuzing'ang'ania. Kwa unapong'ang'ania dhambi, tambua unang'ang'ania mzigo utakao kutesa maisha yako. Kwa hiyo nafasi hii uitumie kurudisha vile vitu, ili tuweze kuomba, kuvunja mikataba, kuvunja yale maagano, ili uweze kuwa salama. Maana nje ya hapo Mungu ataweza kufanya kitu ambacho wewe hujakubali. Kwa hiyo inakubidi urudishe vile vitu.
Sasa ulitegemea pale sisi ungefanya nini? Bahati yako mchungaji ndo kakubeba.
Nisikiliza nikwambie kitu Kashamakula. Kila jambo hapa duniani lina mwanzo, lina kati, pia lina mwisho.
Na mimi nimeshajua kabisa kwamba huu ndio mwisho wa mimi na nyinyi kuwa pamoja. Niko tayari kwa lolote litakalotokea, kwa lolote mtakaloamua, lazima nimrudie Mungu wangu. Siwezi kufanya hiko unachokitaka wewe kamwe.
Peta, sikiliza nikwambie.
Toka.
Iwe sisi tukose mali tunatoa wajinga.
Mali ni mali.
Tuwe wajinga, yani tukose mali tuwe na wajinga.
Sasa mali tu. Mali hata babu yangu mwenyewe Rufiji alikuwa nayo. Alikuwa na mashamba, alikuwa na minazi, lakini alikufa na akaziacha mali. Usinishawishi mimi kufanya kitu kama hiko. Siwezi kufanya. Nimeshakwambia siwezi kufanya kitu kama hiko. Kwa nini?
Peta, unajidanganya. Sumbawanga kwenyewe kila siku mvua inanyesha na watu wanaenda shambani na wanalima. Lakini hawashindwi kwenda kila siku kwenda kupalilia makaburi. Kwa nini unaenda kupalilia makaburi wakati watu washakufa zamani? Hiyo ni misemo na kilichoongeleka kule ni kitu kigumu sana. Yaani kana kwamba wewe unatakiwa uwatoe kumtoa baba yako mzazi.
Nini?
Otherwise ujitoe mwenyewe.
One day, one night, one world, my dreams could be tomorrow. One step, one bowl, one water, east or west,
Baba.
by ocean, to be my journey.
Baba maji. Baba. Baba.
This way my
Baba.
days.
Baba.
Mama. Mama.
Nina wewe bwana. Maji umempa? Wewe unakuja kunistua. Maji umempa. Baba Umi. Wewe Baba Umi. Baba Umi. Baba Umi.
Mama, kwani baba ana nini?
Baba Umi. Baba Umi jamani, nini sasa?
Baba.
Wewe umemfanyaje?
Mimi nimemletea maji na mwamsha amki.
Baba Umi.
Mama, baba ana nini kwani?
Baba Umi amka basi Baba Umi. Baba Umi jamani.
Mama, kwani baba ana nini?
Baba. Umefanya nini mimi? Umefanya nini?
Mama. Umi. Mama. Umi. Umi. Umi mdogo wangu. Umi. Mama. Mama amka. Lakini jamani, nilisema jamani mnichukue mimi. Kwa nini mnachukua na familia yangu lakini jamani, mdogo wangu Umi. Umi mdogo wangu. Umi. Mama. Mama amka mamangu. Mama. Mama. Mama amka. Umi.
Peta. Na hata uhai wako upo mikononi mwetu.
Mama, vipi mwanangu?
Macho marafiki zangu wote. Mimi nakwambia nikuunganishe kwenye Facebook, unasema hutaki.
Sasa wewe acha mambo yako bwana. Mimi na mambo yenu haya mimi yananihusu nini bwana?
Cheki huyo alivyokaa.
Bwana we, hebu washa TV tuangalie taarifa bwana. Sasa marafiki zako au marafiki ndio wanakaa kwenye simu.
Ah, TV ya nini mimi hata siwashi. Ndio marafiki zangu.
Mbona simuoni hapo kwenye simu?
Wewe umesema hutaki.
Mambo yenu haya bwana. Mimi nimechoka alafu leo
Mbona kaka?
Kaka, karibu.
Mama sisi. Shikamoo.
Karibu kaka. Ukatoka na wapi? Wewe Mpeta. Unatoka na wapi?
Mama, mimi nimekuja mama. Naomba unisamehe.
Yaani mwanangu, umeondoka hapa nyumbani, umeniacha hapa, baba yako amefariki, huna habari mwanangu, ukaniacha na umi hapa, mtoto wa kike, mtoto wa kiume ni wewe nilikutegemea hapa nyumbani. Matokeo yake wewe timu ukaondoka. Leo ndo unakuja mwanangu. Eh? Unaniweka katika hali, uliniweka katika hali gani mimi mama yako?
Ni kweli mama, lakini
Ulinidharau mwanangu. Nilikwambia mengi sana, kumbe mwenyewe unakumbuka eh? Nilikwambia lakini ukasema mama yuko gani? Ukadharau. Angalia sasa, babako kafa hujamzika mwanangu. Eh?
mama, usiseme hivyo. Najua kama nimekosea mengi tu, lakini naomba unisamehe mama. Ni wewe tu mama ndo nakutegemea kwa sasa. Naomba unisamehe.
Mama, msamehe kaka, ili mradi mwenyewe amejua makosa yake mama. Hapo isitoshe, hapa nyumbani hatuna mwanaume tena. Baba ndio hivyo ameshafariki. Na kaka naye akiondoka, sisi tutabaki peke yetu hapa. Msamehe mama.
Mama, nakutegemea peke yako. Nisamehe.
Mwanangu, kiko wapi? Maneno yote nilikuwa nikikueleza, hukutaka kunisikia hata moja. Baba huna, masomo huna, mamako ndo hali kama wewe babako alioniacha nayo. Kuna nini sasa hapa nyumbani? Mdogo wako ajifunze kitu gani kutoka kwako?
My dreams could be tomorrow one step, one ball, one water, Easter.